Haleluya. Haleluya. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amina. Nyinyi ni watu wazuri, tunashukuru Mungu sana jioni ya leo kwa nafasi nyingine mzuri. Mungu ameona ni vyema tuwe hai na hata zaidi ili tuendelee kuangalia siri za mwisho wa dunia. Tunashukuru sana leo kwa Mungu wetu kutujalia kuwa na viongozi wetu. Mungu abariki sana viongozi wetu. Tunashukuru sana kwa nafasi nzuri pia ambao mmeona ni vizuri ili mpatie Mungu kwa ajili ya neno lake. Haleluya. Wangapi mnafurahi kuwa na viongozi wetu pamoja nasi? Amina. Amina. Pia na viongozi watarajiwa. Amina. Amina, nimefahamishwa hivyo. Kwa hivyo nashukuru. Kwa majina, kwa wale ambao ni wageni, naitwa Franklin Njeru, Meru County. Siku hizi wanaongea na counties, eh? Meru County kwa Kiraitu Murungi. Nashukuru sana. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mimi ni mmoja wa wageni ambao tuko hapa na nimekuwa nikishikilia sehemu mbili. Moja nimekuwa nayo asubuhi ambayo ni kujifunza wokovu na mpango wa Mungu wa wokovu tangu pale dhambi ilipoingia duniani na vile Mungu amekuwa akisafiri na kanisa lake tangu jadi, kutoka hatua moja mpaka nyingine, mpaka vile sasa hivi analiandalia makao mbinguni. Tumeona na kazi ambayo tunahitajika kuwa nayo ya kujinyima na kujitoa na kujitakasa, maana karibuni Yesu anaporudi hakuji tena kujishughulisha kwa habari ya dhambi. Waebrania 9:28 wasomi. Waebrania 9:28. Tuombe tena maombi mafupi. Baba, tujalie neema tunapofungua neno lako, mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amen. Waebrania 9:28. Yesu anaporudi mara hii anayerudi, ndugu na dada wapenzi wasikilizaji, Yesu haji tena kujishughulisha na mambo ya dhambi. La haswa, mambo ya dhambi alimalizana nayo. Sasa hivi Yesu anarudi kufanya nini? 9:28 wasomi mbio mbio.
Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja, asichukue dhambi za watu wengi,
Biblia inasema kadhalika Kristo akiisha kutolewa sadaka mara moja achukue dhambi za watu wengi. Yaani Yesu alijitoa mara moja kwa habari ya mambo ya dhambi. Twende.
asichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamao kwa wokovu.
Atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mara ya kwanza Yesu alikuwa amekuja kufanya nini? Kujishughulisha kwa habari ya dhambi. Na ndio maana alikuja, aliacha enzi mbingu na utukufu, akachukua mwili kama wangu kama wako, mwili wa dhambi, walakini hakutenda dhambi. Neno la Mungu linasema ya kwamba akachukua dhambi zetu, alishughulika kwa ajili ya mambo ya dhambi. Na ndio maana yeye ndiye ameumba dunia yote, yeye ni Mungu, akaumba kila kitu, ndio, lakini akajishusha, akajinyenyekeza kwa ajili yako na kwa ajili yangu, akakubali. Alikaa bila nyumba yake mwenyewe kajenga. Yeye alikuwa amezaliwa tu. Angalia maisha yake, anazaliwa katika hori la ng'ombe. Tukiuliza hata mmoja wetu hapa, nani kazaliwa katika hori la ng'ombe? Hamna. Alizaliwa katika familia iliyokuwa maskini. Wapi? Kijiji kibaya kilidharauliwa huko Nazareti. Nakumbuka siku moja, kitabu cha Yohana Injili moja, wakati Yesu alituma alichukua wanafunzi wake, mmoja anaitwa Filipo. Filipo alipoenda akaona Yesu, akaenda, Biblia inasema, hiyo ni Yohana sura ya kwanza, akakimbia akaita Nathanieli. Nathanieli akauliza Filipo hivi, je, kuna jambo nzuri linaweza toka Nazareti? Yaani Nazareti ni kijiji kilidharauliwa, maskini kabisa. Kama vile wale tuko Nairobi tunasema, unasikia mtu anasema Kibera. Kibera, Mathare, anaishi Kibera, Mathare, kitu kama hicho. Angalia sasa watu walikuwa wanadharau Nazareti. Angalia kukua kwake, kazi ya baba yake wa dunia hii ambayo ni Yusufu, useremala, ndio kazi alisaidia baba yake, kazi ya useremala, kazi ya chini kabisa, ili upate kujua tena maisha yake, mavazi yake, alivaa kawaida tu. Kwa nini alivaa kawaida? Ukisoma ile Yohana, ile ni Luka 7:25. Wakati watu Yohana Mbatizaji alituma watu waende kuuliza Huyu ni yule nimekuwa nikihubiri anakuja. Huyu Yesu. Wakati Yesu aliwaona wajumbe wa Yohana alisema hivi, unajua amule kulala darasani ndio shida.
Inasema hivi,
7:25 twende. Luka.
7:25. Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Sikia, sikia, wale wajumbe wa Yohana wanakuja. Angalia, akauliza, lakini mlitoka kuona nini? Twende.
Mtu aliyevikwa mavazi mororo.
Yesu anauliza hivi, wale, je, mmekuja kuona nani? Mtu ambaye amevikwa mavazi mororo, yaani mtu amevaa smart smart. Twende.
Jueni watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme.
Akamwambia jueni. Akawaambia wale watu wamevaa mavazi ya utukufu. Kama mlifikiri mnakuja huku kuona mtu amevaa mavazi ya utukufu, ni Yesu anaambia wajumbe wa Yohana. Mkifikiri mmekuja kuona mtu amevaa mavazi ya utukufu, akawaambia watu ambao wamevaa mavazi ya utukufu wanaokula raha hawapatikani mahali niko, watafute kwa nyumba ya kifalme. Haleluya!
Amen.
Inaonyesha Yesu alikuwa anavaa nguo za kawaida, mtu wa kawaida. Angalia maisha yake. Wengine alipofika wakati wa huduma takatifu, wengine wanapoenda nyumbani, Luka 21 fungu la 37, wengine wakienda kwao manyumbani wanaenda kulala kwa nyumba, kama vile kila mmoja wetu hapa tuna nyumba, tuna mahali tunakaa, tuna mahali tunalala. Wengine wakienda kulala, yeye Yesu ana mahali. Alipobatizwa kwa miaka 30 akaanza huduma yake rasmi, kipindi cha miaka 3 hakulala kwa nyumba, labda ya kuomba, hakuwa na ya kwake, alikuwa anaomba tu kwa Lazaro, ndivyo alikuwa anaomba ama wapi? 21:37 msomi.
Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni,
Biblia inasema kila mchana Yesu alikuwa anafundisha hekaluni, alafu
na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa
hadi wa nini?
Mzeituni.
Na usiku alikuwa anaenda kulala mlima wa Mizeituni. Oh, wengine wanaenda manyumbani mwao usiku mlima wa Mizeituni.
Wa Mzeituni.
Huyu ni Yesu tunaongea habari zake. Sitaki kuelezea kisa chake, wengi tunakifahamu. Vile aliteswa, vile alitukanwa, alivikwa taji ya miiba, alivikwa mkuki wa mbavu. Ndiye huyu Yesu aliteswa hayo yote na akafa kifo cha laana. Shika pointi ifuatayo, Wafilipi 2:5, anakufa kifo cha aibu. Wacheni waambie, mnaona msalaba? Msalaba ni mti wa laana, ulidharauliwa sana msalaba. Yesu akafa kifo kile kibaya zaidi kuliko vifo vyote. Hakuna mtu anakufa kifo kama hiyo dunia hii. Kilikuwa ni kifo cha mhalifu sugu, mtu mbaya sana, mbaya sana. Sikia inasema ni Wafilipi hii
inasema hivi, iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa ina namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa,
ndio alikuwa ni Mungu, bali hana utukufu. Yesu akaacha utukufu mbinguni na uungu mbinguni, akatoa namna ya mtumwa,
akawa mfano wa mwanadamu.
akachukua mwili wa binadamu kama wewe na mimi.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Alipoona na umbo kama la binadamu,
alijinyenyekeza,
akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Wacheni waambie, kama kuna kifo kilikuwa kibaya wakati huo kuliko vifo vyote, ni cha kuwekwa msalabani. Kilikuwa kinafanywa na serikali ya Kirumi. Warumi walikuwa wanatundika mhalifu sugu, mtu mbaya sana, alikuwa anawekwa msalabani. Mhalifu sugu alikuwa anawekwa msalabani. Yesu akakubali kifo hicho, alikataliwa, viongozi wa dini wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakasema sisi hatuna mfalme. Hai, mpaka Pilato. Angalia, mfalme wa Roma anaitwa Pilato. Pilato anauliza, Pilato mtu wa serikali aliletewa Yesu. Sikia Yohana 19 fungu la 15. Ai, wa kanisa ndio ilipeana Yesu kwa viongozi wa serikali. Kanisa, historia inajirudia. Hebu angalia, ilipeana huko, wakasema sisi hatutaki huyu, huyu asiwe mfalme wetu.
Na wakaungana na serikali ya Rumi, makaisari, viongozi wa serikali ya Roma. Inasema ndio
Nasema hivi, basi wale wakapiga kelele wakisema,
watu wakapiga kelele wa mbele ya Pilato. Sasa viongozi wa dini wanasema hivi, ondoa huyu, ondoa huyu, msulubishe huyu.
muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nisulubishe mfalme wenu?
Pilato akauliza hivi, ndio mimi nisulubishe mfalme wenu?
Wakuu wa makuhani wakajibu,
Wewe sikia hiyo sasa, sikia Kiswahili hicho, soma hapo mtoto, inasemaje? Wakuu wa makuhani wakajibu, wakuu wa makuhani, viongozi wa dini, simuongee haya, viongozi wa dini na sio wa hali ya chini. Biblia imesema nani? Wakuu wa makuhani, high priest, viongozi wa dini wakasemaje? Msome.
sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Wakasema sisi hatujui huyu, tunajua Kaisari. Kaisari ni nani? Kaisari walikuwa ni viongozi wa serikali ya Roma. Sasa itafanyika nini tena? Kama kanisa imekataa mfalme wao, mpaka Pilato anauliza hivi, nimsulubishe mfalme wenu ninyi kanisa? Huyu si ninyi Wayahudi, huyu si mfalme wenu? Sasa anausema sisi serikali namna gani? Sasa huyu si mfalme wenu Wayahudi, sisi ni Waroma. Huyu mfalme wenu nimsulubishe? Wakuu wa makuhani, viongozi wa dini wakasema, jua hivi, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Wamekataa Yesu kama mfalme wao, wamekubaliana na Kaisari, kiongozi wa serikali ya Kirumi. Sasa kama wamempatia, unafikiri Pilato atafanya nini? Kama wamekataa, si italazimu auawe kufuatia adabu ya Waroma? Bwana Yesu asifiwe. Sasa inalazimu Yesu auawe kufuatia adabu ya Waroma. Adabu ya Waroma unajua ilikuwa ni gani? Mtu yule mbaya sana amekataliwa. Maana sasa huyu mtu amekataliwa na watu wao, ameletwa kwetu serikali. Unajua vile walifanya? Ili lazimu huyu kwa vile amekataliwa aadhibiwe, afe. Huyu ni mhalifu sugu, mtu mbaya sana, afe kifo cha mhalifu sugu. Unajua Waroma walikuwa wanafanya mtu namna gani? Mtu yule mbaya sana, Wagalatia 3:13, msalabani, utolewe nguo zote, uchi wa mnyama. Wacha hizi picha huwa tunaona ati zinaonyeshwa. Hakuna, huyo si Yesu. Ati inaonyesha Yesu akiwa amewekwa kanguo kidogo hapa, ati amefunika uchi. Uongo. Biblia inasema alitolewa uchi, uchi wa mnyama mbele ya mama yake Maria na wanafunzi. Ni mwanaume gani anasema nataka atolewe tuone? Si mnafuata Yesu? Nani anaweza amua? Aseme leo naamua. Kuna moja huko kwetu Meru, mahali pa miraa. Sikieni vizuri. Huko miraa Meru Igembe kule. Watu wa miraa ni vile sasa miraa imeleta shida kidogo. Walikuwa na pesa nyingi sana. Mmoja akaamua kufanya vituko. Unajua wanaume wengine nao wanatesa wengine. Unajua alifanyaje? Akapata pesa nyingi sana ya miraa. Unajua alisema namna gani? Akasema hivi, mimi nitapia mtu pesa nyingi sana. Sijui ilikuwa elfu ngapi. Akatangaza mwanaume yote atakubali atoe nguo na atoke kama hapa aende pale sokoni na arudi nguo zote. Akaweka sijui 10,000 hapo. Unajua kulitokea ndume moja, haki wanaume nao ni ajabu. Nawaambia ukweli, nawaambia ukweli. Mwanaume moja, ndume moja ilitoa nguo zote na imeoa na ina mke na watoto. Ikatembea, ikasema kutoa nguo tu. Na ikazunguka soko yote ikiwa uchi wa mnyama na ikarudi, ikasema shika, akapewa pesa. Kumaliza hivyo, mke wake akamuama. Asema huwezi niaibisha namna hiyo. Mke alitoroka na kaenda. Akabaki na pesa. Hicho ndicho kifo Yesu alikufa, kile ambao wewe ungekubali. Yaani wewe ukubali, wewe ukubali kutoa nguo. Hiyo ndio Yesu alitolewa, hiyo ndio Roma ilifanya. Uchi wa mnyama. Mtu mhalifu sugu amekataliwa na watu wao. Mhalifu sugu, uchi wa mnyama, akatolewa nguo zote. Baada ya kutolewa, Yesu akanyenyekea tu akakubali mpaka akatundikwa msalabani. Kifo cha aibu. Akawekwa wapi? Msalabani. Kwa ajili yako na kwa ajili ya nani? Sasa sikia. Waebrania ile tumesoma 9:28 ikasema Yesu alitolewa sadaka mara moja achukue dhambi za watu wengi. Neno la Mungu likasema atatokea mara ya ngapi?
Anakuja mara ya ngapi? Haya, mmesahau hiyo Waebrania 9 tulisoma 28. Anatokea mara ngapi? Kwa wale wanamtazama kwa wokovu. Kwa hivyo hii mara anakuja, unafikiri anakuja kama mwana wa seremala? Unafikiri anakuja kama mtu atianze kubembelezana watu? Anakuja kama mfalme wa nani? Na Bwana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikieni sehemu ya mwisho. Tuongee, tutaongea sana maana leo tuna wageni sana. Nikwambie kitu kidogo sasa, si ndio? Yesu anaporudi sasa, sikia. Kazi ya mwisho inayoendelea duniani saa hii ametumana. Kidogo tu nikugusie hiyo, ushike hiyo. Bwana asifiwe. Tunapongojea Yesu aje sasa, akuje kama mtoto wa seremala. Sio mtoto wa Yusufu tena ati tumfue nguo. Anakuja kama mfalme wa wafa. Akuji tena kubembelezana na madhambi. Saa hizi anashughulikia katika habari ya dhambi katika hekalu la mbingu. Saa hizi anataka tuungame na tutubu, tubadilike, aoshe dhambi kwa damu yake. Akija anakuja kama mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Na Biblia inasema Ufunuo 22:12 anakuja kulipa. Anakuja kufanya nini? Saa hizi anafanya uchunguzi. Saa hizi uchunguzi unafanywaje? Unaendelea. Bwana asifiwe. Sasa sikia, ametumana kazi moja tu. Naomba tu dakika kidogo usikie hii. Haleluya. Kazi ya mwisho mbingu inayoshughulika nayo duniani kwa ajili ya wokovu wa binadamu. Nimesema nini? Hai. Nimesema nini sasa? Nimesema nini? Unajua ni watu wazuri. Ati nimesema nini? Narudia Kazi ya mwisho mbingu inashughulika nayo kwa ajili ya wokovu wa binadamu. Ati nimesema nini? Kazi ya mwisho mbingu inajishughulisha kwa ajili ya wokovu wa binadamu. Naongea na hiyo kazi haifanywi mbinguni, inafanywa dunia. Maana ya mbinguni si tuliona asubuhi ni hukumu ya upelelezi inaendelea tangu 1844 kuondoa dhambi, si ndio? Lakini sikia kile kinaendelea duniani. Sikia mambo yafuatayo. Ezekieli 9. Kazi ya mwisho hiyo. Hiyo tu. Shika hiyo tu, tukimaliza ndio vipindi vingine vifuate. Ufunuo Ezekieli 9 anza 1. Amule soma. Amule soma 9 anza 1 Ezekieli.
Sema hivi 9:1 sema namna hii.
Sikia. Watu wanne waje hapa, vijana wanne. Simameni hapa anaposoma. Watu sita kwanza. Siuje David na wengine. Mnaamka amka nyinyi vijana na msuguze vyombo hapa. Simameni hapa. Haraka haraka sasa. Amule.
Inasema namna hii.
Twende. Watu sita. Ukiona hawajafika sita wewe unaamka tu unakuja hapa wale wa nyinyi. Simuje. Watu sita tu. Mnajua kuhesabu eh? Ngapi hao? Ngapi hao? Haya. Moja. Sawa. Kuja. Wangapi hao? Wangapi hao? Anza mbio mbio.
Inasema namna hii.
Soma.
Kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wasimamiao mji wakaribie, kila mmoja awe na kitu chake cha kuficha cha kuangamiza mkononi mwake.
Hawa wote wana kitu cha kufisha. Watano wana kitu cha kufisha, cha kuua. Twende.
Tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu
Watu sita ndio hawa. Wakaja wakitokea kwa lango la juu.
lielekea upande wa kaskazini, na kila mmoja ana kitu chake cha kuficha mkononi mwake.
Alafu hawa watano. 1, 2, 3, 4, 5. Wana vitu vya kuua mkononi. Wangapi? Jameni mnaongea. Wangapi? Alafu msome.
Mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
Mtu mmoja kati yao ndio huyu. Huyu amevaa bafta. Unaona huyu hata ndiye alikuja hapa na kalamu. Huyu ni kama alijua. Ni kama alijua. Na tena ako pande hii. Biblia inasema na mmoja wao amevaa bafta, mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Twende.
Kiunoni wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba.
Na wakasimama karibu na madhabahu ya shaba.
Na huu utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambayo ilikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba.
Twende.
Akamuita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta,
Angalia, angalia, angalia. Mungu akaita huyu alikuwa amevaa basa huyu. Bwana akaita huyu, akamwambia msomo.
mwenye kuvaa bafta kwenye kitabu cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Salemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Mungu akaambia huyu, pita katika miji. Pita kati ya miji na kata Yerusalemu na uweke alama katika vipaji vya watu wanaolia na kuugua kwa machukizo yote yanayofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Adui anaambiwa kazi yake ni kuweka nini? Kuweka nini? Ongeeni. Kuweka nini?
Alama
Alama inawekwa wapi?
kwa uso.
Enda haraka.
Na hao wengine aliwaambia,
Na Mungu akaambia wengine hivi.
nami nikasikia, piteni kati ya mji nyuma yake,
Na Ezekieli akasikia, wapite kati ya mji nyumba yake,
mkapige jicho lenu
wakapige na jicho lenu.
lisiachilie wala msione huruma,
Wakaambiwa nyinyi msiache mtu yeyote, na msihurumie, na muue kabisa.
waueni kabisa
Mnaua nani?
mzee, kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake,
Wazee, kijana, msichana, watoto wachanga na wanawake. Wacheni waulize, kati ya hizo vikundi vitano ni gani, ni nani amebaki? Mzee, kijana, watoto wachanga, wanaume na wanawake. Nani amebaki? Hawa kazi yao ni kuua. Maliza msomo.
lakini msikaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama.
Lakini mwanaume yeyote atakutwa amewekwa hii alama, mwanamke yote, hata mtoto, hata mama, hata kijana, atakuta amewekwa hii alama kipaji cha uso. Huyo Mungu akasema aachwe. Alafu
Tena anzeni katika patakatifu pangu.
nawaambia anzieni hapa.
Basi wakaanza kwa wazee.
Wakaanza. Bwana tusalimiane. Bwana asifiwe. Kichwa cha mahubiri ama fupi inasemaje? Kazi ya mwisho mbingu inafanya kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Ezekieli akaonyesha watu akiwa kwa nini? Na yule atakosa alama, simuseme sauti kubwa. Watu wawekwe nini? Na yule atakosa alama. Ufunuo 7. Watu wanne wabaki, mmoja aende. Wewe kaa tu hapo. Sasa mkae mraba. Hiyo tumesoma Ezekieli. Yesu kitabu cha mwisho cha Biblia Agano Jipya Ufunuo 7:1-3. Ujumbe ule Ezekieli alionyeshwa ukarudiwa kwa Yohana, maana huu ndio ujumbe wa mwisho. Kitabu cha mwisho cha Biblia cha Ufunuo kikasema kaa mraba. Sasa mnajua hapo ni Kiswahili, kaa mraba, kaa square. Sawa. Kaa square. Kaa mraba. Weka mkono hivi. Inueni mkono. Nyinyi ndio mmeshikilia dunia. Ufunuo 7:1-3 haraka.
Nasema baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
Ndio. Yohana akaonyeshwa malaika wangapi? Wamesimama wapi? Pembeni za nchi ni gani? Kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Ndio maana nikawaambia wakae mraba, wakae square. Maana ndio wameshikilia nini? Twende
wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mtu wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala mti, hata takapokuja kutia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Yohana naye alionyeshwa nini? Malaika wangapi? Wameshikilia dunia, upepo usivume dunia wala juu ya mtu wowote. Unajua huo ni unabii. Upepo unasimamia nini?
Vita.
Vita. Ndio maana tuliona wanyama wanne Danieli 7:1, kabla watokee upepo ulivuma juu ya bahari. Bahari ni nini? Watu, dunia. Vita ilipiganwa katikati ya watu, alafu ndio wanyama wakatokea. Mnyama tuliona ni nini?
Ufalme. Kwa hivyo ili serikali itokee, vita vilipiganwa katikati ya watu, ndio Babeli ikatokea serikali ya kwanza kutawala dunia, Medo-Persia ikatokea, Wameda Wajemi kutawala dunia, baadaye Ugiriki, Wagiriki wakatokea, na baadaye serikali ya mwisho kutawala dunia Roma ikatokea. Kwa hivyo kabla wanyama watokee, Biblia ituambie upepo ulivuma. Upepo unasimamia vita. Hiyo hatutasoma, ni Yeremia 25:32. Inasema upepo ni vita. Sasa angalia, malaika walionekana wameshikilia dunia. Upepo usivume juu ya bahari. Bahari tumeona nini? Watu. Ufunuo 17:15, maji ni watu. Vita isipiganwe kati ya watu na machafuko hata yasitokee duniani mpaka watu wa Mungu wawekwe muhuri. Wapi?
Kwenye vipaji vya uso.
Acha niwaambie. Hii Kenya yetu na dunia imeshikiliwa. Nyinyi mkichoka dunia imeisha. Unaona? Unaona? Hawa wakiachilia sisi hakuna kuisha. Ukweli hatuna. Hawa watakapochoka waachilie tu hivi. Wakiachilia, na ndio maana walikuwa wameonekana wameanza kuteremsha. Mnaweza teremsha kidogo hapo, hata mkae tu hivyo, usichoke sana hivyo. Walipokuwa naonekana wakienda chini, unakumbuka vile Ufunuo imesema, ndipo malaika mwingine akawapigia kelele kwa sauti kuu, huyu akatumwa haraka kutoka mbinguni. Hii ndio kazi ya mwisho Baba anafanya duniani. Akawapigia kelele kwambia, hapana, hapana, msidhuru nchi wala bahari, msiachilie pepo zivume, vita vivume katikati ya watu. Miti ni mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Danieli 4:20 mpaka 22. Angalia, mti ni mtu. Kwa hivyo Mungu ameshikilia vita isipiganwe katikati ya watu na makabila mpaka watu wa Mungu wawekwe muhuri, mpaka watu wa Mungu wawekwe muhuri. Tusalimiane. Bwana asifiwe. Kumbe ni Mungu ameshikilia vita visitokee duniani na machafuko. Unaona hata serikali zote za dunia. Wewe wacha niwaambie, unaona Kenya? Wacha niwaambie ukweli. Unaona ile uchaguzi tulifanya ile ya mwisho mwisho. Ile ya mwisho mwisho. Wewe unaona hata hii ya 207 to 8. Unajua ni Mungu aliingilia. Si mliona ile machafuko ilikuja? Hii jamani, nikaomba. Mimi wakati huo nilikuwa nahubiri Kisii. Na nilimaliza Sabato kama leo. Kesho ndio narudi Nairobi na ndio uchaguzi unatangazwa. Jumapili, Jumatatu. Sasa nikashindwa itakuwaje? Tension, hakuna gari Kisii naenda Nairobi. Tension kila mahali. 207. Sikia. Why? Ilitangazwa. Mnajua kile kilitokea. Nilikaa Kisii hapo mpaka kukatulia. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa nauliza Mungu, haki itakuwaje sasa? Itakuwaje? Mungu akashikilia. Dunia yote hata Kenya ilikuwa katika hali ya taharuku. Hakuna aliyejua nini itakuwa. Hakuna. Ghafla mbilifu. Nikasikia wameenda Sagana. Si mnaelewa Kiswahili hicho? Wameenda Sagana. Walipoenda Sagana, Kibaki na baba. Si mnaelewa hiyo lugha? Haleluya! Na si mnaongea kwa furaha. Haleluya! Haleluya! Walipoenda baadaye, si mnaelewa mambo ya Kofi Annan? Si mnaelewa mambo hayo? Mambo ikai? Nikasema Yesu. Yesu ni Bwana. Mungu ameshikilia pepo. Ameshikilia nini? Mpaka watu wake wawekwe muhuri.
Muhuri.
Mnakumbuka ingine ilikuja baadaye? Mnakumbuka? Baada ya kwanza Chief Justice aliyekuwepo Maraga. Mnajua vile aliamua? Kabla ya amue, Kenya yote ilikuwa kwa tension.
Imeyumba yumba.
Kenya inashindwa. Maraga anaambiwa wewe ndio umeshikilia Kenya. Ni wewe utaamua. Ni wewe utaamua. Na mimi mahali niko nasema wewe Mungu ndiwe utaamua hatima ya Kenya itaenda wapi. Lakini kakumbuka huu nabii. Mungu ameshikilia pepo zisivume mpaka watu wake wawekwe muhuri. Nakwambia Maraga akasema amenullify uchaguzi urudiwe. Nikasema Mungu ni mkuu, Bwana asifiwe. Akashikilia mpaka huyu malaika amalize kuweka watu wa Mungu muhuri.
Muhuri.
Hakuna kitu kitafanya kabla hiyo kazi imalizike. Na wacha nikwambie, unaona hii kazi ikiisha na iko karibu kuisha, ile vita itatokea. Si Kenya peke yake, dunia yote, hakuna atakayesimama. Nisha.
Roho atakuwa amehama dunia. Yaani utajaribu kulala kwa nyumba hakulaliki. Hao wanajua wale walikuwa Nairobi, Kisumu, Eldoret, 207 208. Wale walikuwa wanajua mtu ana pesa lakini anakufa njaa, hauwezi kununua, hakuna vitu inakuja sokoni. Tena utapitia wapi? Una pesa na unateseka. Hiyo ni Mungu alikuwa ameachilia pepo kidogo kidogo tu aonyeshe Wakenya. Najua nasikiaga tu huko mnaachiliwa tu kidogo. Alisema achilia Wakenya kidogo, wajue kuna kitu inakuja. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Wewe kile kinakuja sasa. Sikia, huyu akimaliza kuweka watu wa Mungu muhuri, ndio pepo zitaachiliwa, ndio hao wataambiwa achilieni nchi, upepo uvume, vita vipiga.
Zitaachiliwa. Vipaganwe.
Utajaribu kulala kwa nyumba ulali, unajaribu kukalia gari lako aliendi, na uendi, uende wapi? Kila kitu ita stand still. Hata mbunge, hakuna mbunge itaendelea, hakuna, hakuna, hakuna hata rais, hakuna nini, kila kitu kitasimama. Swali sasa rais, sasa swali fupi tuulize tumalize, si ndio? Swali tuulize, Ezekieli alionyeshwa ni alama inawe kipaji cha na wale watakosa wataua.
Inawekwa cha uso. Watauawa.
Ufunuo Yohana akaonyeshwa ni muhuri unawe kipaji cha alafu ndio Mungu aachilie pepo zipo.
Unawekwa cha uso. Zivume.
Sasa tunauliza hiyo vitu viwili tumalize, si ndio? Kuna mambo mengi, hata mchungaji amekuja akaribisha wageni, tuko na wageni pasa, tuna wageni, tuna wageni, ulikuwa una habari, tuna wageni, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pasta wetu ni mzuri, amekuja, ameongozwa na Roho, si ndio? Mungu ni mwema. Sasa wacha tuulize swali la kwanza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi ketini, tubaki na ule peke yake, wengine mketi. Angalia hapa tukimaliza. Angalia, sitaki mtu akose kugusa. Wewe swali la kwanza. Wewe mumegusa hapo mtumishi, umegusa moto hapo hivi. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Bwana asifiwe. Tunataka tuulize muhuri wa Mungu ni nini? Maana huyu alionekana Ufunuo 7 akiweka watu muhuri katika kipaji cha huyu. Muhuri ni nini? Acha kwanza niwaulize kidogo, simu niambie. Alafu ndio niwaulize alama. Ufunuo 7 imetaja muhuri. Ezekieli 9 imetaja ala. Muhuri ni nini kwanza? Yeah? Hatupotezi muda. Isaya 8:16. Kuna kupoteza muda. Point mara moja. Isaya 8:16. Muhuri wa Mungu ni nini? Wasomi huko. Inasemaje mle? Isaya 8 mstari wa 16. Muhuri wa Mungu ni nini?
Inasema hivi, ufunge wa ushuhuda,
Yes. Biblia inasema ufunge huo ushuhuda,
ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Muhuri wa Mungu ni nini?
Sheria
Tusalimiane. Unajua hakuna kupoteza muda hapa. Point, point tumalize. Haleluya. Ufunga huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Muhuri wa Mungu ni nini? Ni sheria ya Mungu. The seal of God is the character of God, is the law of God. Ni sheria za Mungu. Na sheria za Mungu ni tabia ya nani?
ya Mungu
Tusalimiane. Hii ndio kazi inafanywa. Wekea watu wangu sheria. Tena tuliona zinawekwa wapi? Muhuri unawekwa wapi?
kwa kipaji cha uso, kwa kipaji cha uso.
Simuongee. Kipaji cha nini? Waebrania 8:10. Kipaji cha uso ni nini? Kwa nini muhuri ambao ni sheria? Maana kitabu cha Ufunuo ni cha unabii. Kwa nini muhuri unawekwa katika kipaji cha uso? Kipaji cha uso, muhuri ni sheria. Kipaji cha uso kinasimamia nini?
Inasema,
Waebrania 8:10.
maana hii ndilo agano takaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana,
Ndio, the new covenant ni gani? Sikia.
nitawapa sheria zangu katika nia zao,
Oh, angalia, angalia. Nitawapa sheria zangu katika nia. Angalia nia zao, nia zao. Alafu
Na katika mioyo yao nitaziandika,
Na katika mioyo yao nitaziandika.
nami nitakuwa Mungu kwao,
Wala watakuwa na sheria za Mungu zote 10 katika nia zao, mawazo yao. Mungu anasema nitakuwa Mungu kwao.
nao watakuwa watu wangu.
Tusalimiane.
Amen.
Kwa nini sheria zinawekwa kipaji cha uso? Kipaji cha uso kinasimamia nini?
Mawazo.
Biblia imesema ni Agano Jipya, New Covenant.
Nia.
Zamani Old Covenant zilikuwa zimeandikwa kwa mbao. Leo hii zinaandikwa kwa nia zetu. Ndio maana unabii, kitabu cha Ufunuo ni cha unabii, kinaelezea mambo kwa njia ya mifano. Ndio maana akasema muhuri unawekwa katika kipaji cha uso.
Cha uso.
Kipaji cha uso inasimamia nia, the Ten Commandments. Hii ndio kazi inafanywa na huyu. Hii kazi ikikamilika, 10 amri 10, tabia ya Mungu iandikwe kwa watu wake. Na amesema nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kumbe wale watakuwa na amri 10 ndio watakuwa upande wa Mungu, upande ulio salama, wakiwa na muhuri wa Mungu ambao ni sheria za Mungu, ambao ni tabia ya Mungu katika mawazo yao.
Wa Mungu. Yao.
Hata waende wapi? Mombasa, usiwe na Mungu mwingine, usifanye sanamu ya kuchonga, usitaje jina la Mungu bure.
Bila.
Ikumbuke siku ya saba ya Sabato itakase, waheshimu baba na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, na usitamani nyumba ya jirani yako. Wale watakuwa na amri 10, sheria za Mungu, muono wa Mungu, tabia ya Mungu. Mungu akasema nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa wana wangu wa kiume na wa kike.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Mwisho sasa. Ezekieli alituambiaje na yeye? Sasa zimewekea Ufunuo ikasema muhuri. Ezekieli 9 ilisema Mungu anaweka watu nini?
Alama.
Simuongee. Anaweka nini? Alama. Na yule alionekana hana alama atafanywaje?
Katwa.
Awe mama, mzee, kijana ama mtoto. Sasa swali rahisi, alama ya Mungu ni nini? Sio mseme sasa, muhuri tumeona ni sheria. The character, the seal of God is the character of God. Tabia ya Mungu. Zote yanaandikwa. Sasa alama ya Mungu ni nini? Ha. Umesema nini? Ezekieli 20:12. Twende point mara moja tumalize.
Ezekieli 20:12.
Ezekieli 20:12 twende.
Tena niliwapa sabato zangu
Mungu anasema nilipeana sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya mimi Mungu na wao, ndio
wapate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu niwatakasaye.
wapate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Kwa hivyo sabato ni ishara, alama ya Mungu ya utaka. Unajua kutakaswa ni nini? Kusamehewa dhambi, kufanyika mtakatifu. Yaani zile dhambi tumetenda siku sita tukiungama tukitubu, tunapoenda sabato ni kuonyesha tumeondolewa. Tukianza juma jingine, wiki nyingine, tunakuwa viumbe vi.
Vipya.
Kwa hivyo sabato alama ya utaka.
Ya utakaso.
Ezekieli 20:20.
Nasema hivi, zitakaseni sabato zangu,
Sikia, zitakaseni sabato zangu kwa nini?
itakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi,
Zitakuwa ndio ishara, alama kati ya Mungu na sisi, ndio
pate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kumbe sabato ni alama kati ya Mungu na sisi, tupate kujua kwamba yeye ndiye Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo inatuonyesha tunafahamu Mungu wakwa. Ezekieli 20:16 inasema
16
ndio,
16 nasema namna hii: kwa sababu walizikataa hukumu zangu,
kwa sababu watu wamekataa hukumu za Mungu,
wala hawakuenda katika amri zangu, wakasikia unajisi sabato zangu
wamekataa amri za Mungu, wakanajisi sabato za Mungu. Kwa nini?
kwa mioyo yao,
Kwa nia yao.
Hapana, sio niyasoma vizuri msomi.
kwa mioyo yao,
Au umepotea wewe. Kwa maana
kwa maana
Mioyo yao,
Kwa maana mioyo yao.
kwa sababu walizikataa hukumu zangu,
walikataa hukumu zangu,
wala hawakuenda katika amri zangu,
wakwenda katika amri zangu,
wakazitia unajisi sabato zangu.
wamenajisi sabato za Mungu. Kwa nini?
Kwa maana mioyo yao iliandama viungo vyao, kwa maana
Ati nini?
Miungu.
mioyo yao iliandama vinyago vyao.
Ndio umesoma vizuri. Kwa maana Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Bwana Yesu asifiwe.
Unajisi sabato zangu, kwa maana mioyo yao iliandama vinyago vyao. Kwa hivyo kama utunzi sabato unaabudu vinyago. Unajua vinyago ni nini? Kiingereza idols. Kumbe sikia mtumishi, nikikosa sabato ninaabudu vinyago. Kwa hivyo sabato, maana Mungu alipumzika siku ya saba na akaitenga akaibariki akapumzika, amri ya 4 ikumbuke siku ya saba. Kwa hivyo kama napumzika siku ya saba naonyesha nafahamu Mungu wa kweli. La sivyo, Biblia inasema wakatia unajisi sabato zangu, kwa maana mioyo yao iliandama vinyago vya miungu yao. Ubarikiwe. Na zimebaki mbili. Sabato tumeona alama sehemu inatenganisha Mungu wa kweli na vinyago. Sikia hii Kumbukumbu 5:15. Sabato ni alama ya nini tena? Sabato ndio alama ya Mungu ya ukombozi, a sign of redemption. Mtu ambaye ameokoka, amekubali Yesu, anatubu dhambi zake, anajiendelesha katika tabia ya Mungu kwa unyofu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa neema yake. Biblia inasema ishara ya ukombozi, a sign of redemption, kuonyesha umeokoka, lazima utunze Sabato. Kumbukumbu la Torati 5:15 msome.
Na utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
Atulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu baada ya kuokoa Israeli anawaambia hivi, kwa ajili utakumbuka ulikuwa mtumwa nchi ya Misri, na Bwana Mungu wako akakutoa utumwa wa Farao kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako amekuamuru uishike Sabato.
Sabato.
Sabato sasa hapo ni ishara ya nini?
Ya ukombozi.
Amina. Ishara ya kuonyesha umeokolewa. Na sisi tumeokolewa kutoka Misri ya chini ya Farao. Farao alikuwa ni shetani.
Shetani.
Tukakubali Yesu kama Bwana. Sasa kama umekubali Yesu, umetoka Misri ya dhambi, utumwa wa dhambi, chini ya utumishi wa Farao. Farao leo ni shetani. Mungu anasema kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako anakuamuru uishike Sabato, a sign of redemption.
Amen.
Bwana asifiwe. Acha tuachie hapo. Mwisho, huyu ni nani? Tuulize huyu anaweka hiyo kazi. Kumbe Sabato ndio alama ya nani? Inawekwa kwenye kipaji cha mawa.
Mawazo.
Haleluya.
Amen.
Mwisho, huyu anaweka ni nani?
Malaika.
Ati nani? Malaika. Mumepotea. Waefeso 4:30. Ati ni Yesu, umepotea. Endeleeni kupotea. Lakini tuulize msema kweli tuokoe muda. Haleluya. Waefeso 4. Huyu anaweka muhuri ni nani? Wewe unafikiri malaika ndiye anakuja kwa watu? Umewahi ona malaika siku moja kwako? Na unafikiri utamwona? Yeah? Haya, Waefeso 4:30. Soma ndio.
Wala msinihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Sikia, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye
ambaye kwa yeye alitiwa muhuri.
Muhuri.
alitiwa. Soma vile imeandikwa dada. Ambaye kwa yeye mulitiwa.
Ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Amen.
Tusalimiane. Nani anatia watu muhuri?
Roho Mtakatifu.
Ongeeni sauti. Nani anatia watu muhuri?
Roho Mtakatifu.
Sasa huyu ni nani?
Roho.
Kwa hiyo ndio kazi ya Roho, na ndio maana tuliachiwa na yeye tangu siku ya Pentekoste. Yesu alipoenda mbinguni, yeye ndiye msaidizi, anawakilisha Mungu duniani, ni kuweka watu muhuri mpaka siku ya ukombozi.
Muhuri. Amen. Ya ukombozi.
Mwisho, fungu la mwisho kabisa, Ezekieli 9 ile tulianza verse 11, fungu la mwisho pale inasema huyu hatakaa duniani milele.
Mm-mm.
Sikieni hii sasa tukimaliza. Kama unafikiri Roho ataendelea kusii na watu, tukubali Yesu, Roho hatakai dunia milele, anahama dunia. Aseme kazi nimemaliza, pepo ndio ziachiliwe. Ila vita itatokea hii dunia, hakuna kulala, hakuna kula, hakuna kunywa. 207 to 8 Mungu alifungulia kidogo Kenya hii tu, tuone dakika kidogo, akaja anawaonyesha kile kinakuja. Mbaya zaidi, si Kenya tu, dunia yote. Ngoja huyu amalize kutia watu muhuri, utaona. Na saa hii vile naongea, Anaanza kuhama dunia polepole. Sikia Ezekieli 9 fungu la 11. Baada ya wao kutumwa, huyu alionekana akirudi kurudisha ripoti akasema nimemaliza kazi. The seal. Na ndio maana unaona kila mahali ile vita tulikuwa tunasoma zamani. Kenya hatukuwa tunasikia hii vita, tulikuwa tunasikia mambo ya Iraq, ya Iran, ya Kuwait, ya Afghanistan. Leo hii ni Kenya. Al-Shabaab, Al-Qaeda, Boko Haram, sijui nini, magaidi, sijui nini. Sasa imeshinda nini? Maliza sasa 9/11.
9 nasema hivi, natazama
Ndio. Angalia hapo tukimaliza, angalia wewe, angalia. Na tazama
mtu yule aliyevaa bapta
huyu mtu ambaye tuliona alikuwa anaweka alama na muhuri, amevaa bafta, ndiye huyu.
mwenye kitabu cha wino kiunoni
Ndiye huyu mwenye kitabu cha wino
akaleta habari akisema,
akarudi kwa Mungu. Si Mungu tuliona ndiye alimtuma? Akarudi kwa Mungu. Si uje? Akaambia Mungu aje msomo.
nimefanya kama ulivyoniamuru.
Akasema finish. Kazi uliyotuma dunia nimemaliza, rudi. Biashara kuisha. Kama unafikiri wao wataendelea kusii na watu, never. Kama wakati wa Nuhu, Mungu alisema Mwanzo 6:1, roho yangu haitashindana na binadamu milele. Na akamaliza dunia kwa gharika. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakuwa wakati wa kuja kwake. Roho ataendelea kusii na watu milele, akitunza Sabato, akivaa vizuri, wacha mambo ya kusuka nywele, wacha mambo ya kuvaa nguo za Ibrahimu, akishika amri za Mungu, atiweze kutii. Roho ataendelea kusii na vinywa vya watu milele. Kama wakati wa Nuhu atahama dunia. Na akianza, mlango wa rehema ufungwe, mapigo saba ya mwisho ianze, na pigo la saba ni kuja kwa Yesu atuchukue atupeleke mbinguni.
Mbinguni.
Mungu atusaidie. Ni wangapi wanasema Mungu atuhurumie?
Amen.
Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, kazi ya mwisho inayoendelea duniani kwa ajili ya wokovu wa binadamu umetufunulia kipindi hicho kifupi. Ni kutia watu wako alama na muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Ndio maana umetumana dunia ishikiliwe, pepo zisivume juu ya bahari, juu ya miti, kwa mtu yeyote, kwa nchi yoyote, katika watu na makabila, vita visitokee mpaka umalize kutia watu wako muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Wewe mwenyewe umetuonya mapema, yeyote atakosa alama yako na muhuri wako, awe mzee, awe kijana, awe mama, awe mtoto mdogo, wote wataangamizwa. Tusaidie Baba, wakati wa neema, Roho wako Mtakatifu, kabla hajahama dunia, kabla hajamaliza kazi, kabla pepo hazijaachiliwa kuvuma, machafuko itokee dunia yote, Baba utusaidie tuweze kuchagua kwa upande wako. Tusaidie tumekubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Damu yako ioshe na itakase dhambi zetu. Kumbuka kila mmoja wetu ambao tumesikia ujumbe huu. Kumbuka hata wageni ambao wametutembelea, wabariki majukumu ambayo umewakabidhi katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Baba, tunaomba uweze kuwabariki, wabariki, wakumbuke kama Danieli alisimama serikalini akatetea haki yako, kama Mordekai alikuwa serikalini mbele ya wafalme akatetea haki yako, kama Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa serikalini wakatetea haki yako. Vivyo hivyo watumishi wako na hawa wakumbuke, nyadhifa umewapatia, wasimamishe, walinde na uwaepushe na mitego ile ya mashini ya shetani. Wanapotoka wanaporudi wawe chini ya uwezo wako, na kila mmoja wetu siku anaporudi utukumbuke. Mapenzi yatatimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Amina.